Wajibu wa kwanza wa chama chochote cha siasa ni kuitafuta dola. Hiyo ndio ultimate target yetu, ultimate objective yetu. Tunataka kuongoza serikali. Na kama ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani. Ndio sababu tunakazana kukijenga chama kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa. Na ndio sababu tumebaki kama chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kama tegemeo lao. Sisi ultimate goal yetu ni uchaguzi mkuu. Hayo mengine katikati yote, sijui migomo, maandamano, yote tisa, lakini tunakwenda kujenga ushawishi kwa Watanzania. Na nimetoa ratiba hapa. Hiyo ndio ultimate responsibility yetu, kitu ambacho kwenye siasa za upinzani tunaita ni kazi takatifu. Tunakwenda kujenga uharamu wa wenzetu dhidi ya uhalali wetu. Kwa hiyo mapambano sio maandamano pekee. Na achievement ambayo tunayo leo Chadema ni kazi ya miaka 33 iliyopita. Haikuzuka leo Chadema ikawa hapa iliko. It has taken us 33 years to make Chadema what it is. Kwa hiyo kwenye kazi ya siasa hakuna quick fix. Kwamba tunachokiamua leo basi kesho kitakuwa, kisipokuwa tumeshafeli. Hapana. Mtatupima sio kwa maandamano wala mikutano, mtatupima 2025 tutakavyochukua serikali. Maelezo yote anayoyazungumza waziri ndugu yangu John ni kitu ambacho zamani wahenga waliita ni mazungumzo baada ya habari. Mkataba unapaswa ujieleze. Mkataba ambao unatija kwa nchi hii, tungekuwa leo tunaandamana tunaipongeza serikali. Uongo ndugu zangu? Sasa mapovu yote haya hawafanyi kazi, ni kujieleza tu. Yaani watu wote, wazee wote, wastaafu wote hawayaoni yote hayo. Waziri anatuambia kwamba jirani wana wivu. Mambo ya mipasho tena kwenye serikali. Atuambie ni jirani gani ana wivu? Yupi? Kwa serikali inayoshindwa kuendesha bandari. Kama bandari imekuwa inefficient wanavyodai wao, nani anaendesha serikali? Ni Chadema. Kila siku wanabadilisha bodi za bandari. Ukiona bandari ina uharibifu, ina wizi, ina mismanagement, ni testimony, ni ushuhuda kwamba tuna serikali ambayo haina uwezo wa kuongoza mashirika yake. Wanasema nini? Sijui uchutame. Kuna neno la Kiswahili, msemo fulani wa Kiswahili wanasema, sema, hebu sema tena. Muungwana akivuliwa nguo uchutama, sio akirukaruka anaonekana zaidi. Sasa hao mnatuambia bandari haina efficiency, sijui bandari inaleta hasara, tusipochukua bandari yetu itapotea. Ala. Kumbe hatua rahisi ni kudili na yule aliyeishindishwa bandari, sio kudili na makapi ya bandari. Rais Mbarawa, waziri, kikao cha masaa 9 na waandishi wa habari, anakwenda kudhihirisha kwamba serikali ya CCM haina uwezo, sio wa kusimamia bandari tu, hauna uwezo wa kusimamia shirika lolote la umma katika nchi likafanya kazi kwa efficiency, haiwezi. Na wanakiri kwamba wao bila kubinafsisha wamefika ukomo wa uwezo wao wa akili. They cannot think of an alternative. Ni kweli bandari inahitaji proper management, professional management. Tunachokidai sio kubinafsisha bandari, ni terms za mkataba. Kwa hiyo hawa mabwana wa serikali, anachotuambia ndugu yetu huyu Mbarawa, ambaye ni mojawapo ya watu ambao tunaamini anastahili kabisa kuachia nafasi, ni huyu.
Eti anatoka mpaka mkurugenzi wa bandari anasema, jamani, sisi tunafanya hasara sana. And he's still in office. Yaani anatoka mkurugenzi wa bandari kutetea kwamba sisi tumeshindwa kuendesha bandari jamani. Kwa hiyo acheni tuingie makubaliano. And he's still in office. He should resign. Au mnasemaje ndugu zangu? Anasema eti bandari nyingine, John, swali la pili la ndugu John. Eti hizo bandari nyingine hazipo kwenye mkataba. Ila ni kwamba tu mkitaka kufanya chochote you will. Yaani anatuletea mchezo wa shall and will. Kwamba eti tutawaomba Dubai. Huko ndio kupoteza sovereignty yetu. Kwamba mamlaka zetu za nchi tunazisarenda kwa Dubai. Tunataka kutengeneza bandari ya Mwanza, hatuwezi bila kibali kutoka Dubai. This is nonsense. Kumbe ndio jamaa amekaa masaa 8. Ndugu yangu na msosi mlipata kidogo. Johnny. Hamkupigwa wapunga kidogo mchana huu angalau mkalegeza legeza masaa 8 mengi boss. Hoja yangu ya Utanganyika versus Uzanzibari ni hivi. Kauli niliyoitoa kwanza sijutii. Sijutii kabisa kauli niliyoitoa. Hilo la kwanza. Kwa nini sijutii? Mimi sikusema lolote la kiubaguzi. Ila sisi kama chama cha siasa, kazi yetu tunawasikiliza watu wanasema nini kabla tujasema sisi. Watu walishaonyesha hofu hiyo. Huo ukweli hutaufunika kwa propaganda. Kwamba na mimi nilionya kabla mkataba hujaridhiwa na bunge, nikamwambia rais, ondoa mkataba utakuletea kashfa. Niliwaambia mkataba huu ukipitishwa na bunge utavuruga muungano. Jamani, sikusema? Sasa mimi hawa watu nimetoa free service, free consultancy. Kwamba jamani, kwa namna lilivyokaa litaleta mahusiano mabaya kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na ukweli ndio ambao unajidhihirisha leo. Uongo kweli? Waangalie wamejukwaa wapi, sio wameangukia wapi. Sina cha kujuta na wala sina uadui wowote na ndugu zetu wa Zanzibar. Na mimi nilisema, na sisi kama chama tunasema tunahitaji muungano, lakini muungano unaotengenezwa kwa maridhiano ya pande zote mbili. Wawe na serikali yao ya Zanzibar, sisi tuwe na serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano kwa yale mambo ya muungano. Tuondoe na ugomvi huu. Kama Watanganyika hawakuzoea kusema, mimi Mbowe nitasema. Sisi Chadema tutasema ndio sera yetu. Ndio hoja ambayo Watanzania walimwambia Jaji Warioba wakati anakusanya maoni ya katiba. Watanganyika waliokuwa wengi na hata Wazanzibari walisema wanataka mamlaka kamili kwa nchi yao, na sisi tupate mamlaka kamili ya nchi yetu, kila mtu atunze mali zake. Yale ya muungano tuwe tunashirikiana kwa amani, kwa furaha, bila kurumbana. Huu unafiki tunaofanya jamani, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ndio unaotuleta kwenye migogoro mikubwa. Samahani kidogo, unajua tena da. Haya. Asante mama.